ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Bado tunakwenda na tamaan, khaufan wa tamaa kuhusu habari ya Ra'd, bado tunaendelea nayo na tukafika mahala Ar-Ra'd wal-Barq ni aya min ayati Allah subhanahu wa ta'ala, ni muujiza mkubwa sana ndani ya al-barq wal-ra'd. Walau tala al-bashar ala ba'd asrari, walau tala al-basharu, laiti kama wamepata viumbe wakafanya utalii utafiti kuhusu habari ya albarq warad hiyo, au baadhi ya siri iliyomo ndani ya albarq na rad, mathalan ala tariqati talaquh, njia ya talaquh tulizungumzia jana, maanake ya kupandisha kitu, maanake kupandisha kitu baina ya jike na dume, kwamba ikipiga ile mweso mahala basi inanguza jarathim, viumbe vilivyoko hewani, na inakuwa kuna masafa fulani, sijui kiasi baada ya futi 32,000 kama hivi, nimesahau masomo ya nyuma, inakuwa kitu kilichoko juu hakishuki chini. Nafahamu hata ndege ikienda juu ikija ikiharibika basi inaganda hapo hapo na haifiki chini, kwa sababu ile jadhibia ya ardhi, ardhi ina jadhibia, ardhi ina smack. Hata wewe ukipanda mti pale, mti mrefu, ukija ukianguka pale, kitu gani kilichokuvuta mpaka ukapeleka chini? Smack. Sasa ile smack ina mwisho nguvu, ikifika sehemu mbali kama hivyo ni kupitia hiyo, inakuwa haina nguvu, haina nguvu. Ni kama smack hiyo nayo, smack hiyo ambayo tunaijua hii, kuna sehemu lakini mwisho haivuti, basi ni hali kadhalika hiyo jarathim kutokana na uwepesi inapeperuka hewani na haina uzito maanake. Sasa mada hii ni refu. Mfano, ukichukua chuma hii chuma ukaiweka juu ya maji, itazama haizama? Lakini chuma ile ile ukaipiga matraka, unajua matraka ni chombo ambayo ya matariki, kuna namna nyingi, lakini ukaipasha moto ikalainika mpaka ikawa inakuwa bati badala ya kuwa ile chuma ile Maadini yoyote tu, unafahamu, yapanuka au sio? Halafu ukiiweka juu ya, ukaanza kuifanya kama bakuli hivi, uzito ule ule, halafu unaiweka juu ya maji, itazama inasababisha na nini? Kitu gani inasababisha? Ha?
Physics.
Chuma kile kile, uzito ule ule. Basi na hizi jarathim zinazopiga ile mweso ile, khaufan wa tamaan, mambo makubwa ndani ya kiwanda cha Mwenyezi Mungu inafanya kazi kubwa sana pale. Na wewe katika ile mweso mara moja tu ukipiga hivi, na halafu ikinyesha mvua ni aya katika ayati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inyeshe mvua ikiteremka tu kwenye mimea ile, watu wanapata neema tena kubwa sana. Mbolea inakuja bure, sio ya kununua, wala haina taathira aina yoyote, tofauti na mbegu ambayo tunayotengeneza hapa sisi wenyewe. Kuna mbegu nyingine ni sumu,
Mbolea. Mbegu mbolea. Mbolea.
Mbolea. Kuna mbolea nyingine ni sumu, inatengeneza hapa, inaharibu vingine, maanake hupati kitu cha tabii. Kwa hivyo وعلى بعض مراحل تكون الجنين مما أرشدهم الله سبحانه وتعالى. Kuyajua haya nini talaquh, Allah subhanahu wa ta'ala kawajulisha na wakafahamu wakaifanyia kazi, na vile vile masala ya aljanin katika mambo ya uzazi na mtoto kuwepo katika tumbo na mengi mengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala kawafundisha binadamu, na yote haya bal kana alaihim an ya'tabiru akthar wa yatadhakkaru. Juu yao neema hii aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuzingatia na kukumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawakufanya hivyo. Walidhalika qala inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Yote hii inatakiwa utumie akili yako. Walimunasabati dhikri albarq, kutokana na munasaba ya barq hii na sawaiq, tunaweza kutokea tukaeleza kisa kilichotokea katika mwaka 557 Hijri. Wapi? Madina. Mtume kazikwa wapi? Madina. Karama ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni kisa hicho. Kana sultani almuslimin wakati huu mwaka 557 Hijri, Waislamu walipata neema kubwa sana kwa kupata kiongozi. Maanake jamani, ukipata kiongozi mzuri katika nchi, neema kubwa sana. Ukipata kiongozi kinyume ni nakma. Basi kiongozi huyu Almusamma Nuruddin walmulaqab bilmalik aladil, anaitwa Nuruddin na anapewa laqab nini kwa Kiswahili? Laqab
Jina la maarufu
umaarufu, jina la umaarufu,
kutokana na kazi yake au sifa yake.
Sifa yake Almalik nini? Aladil. Huyu anaitwa Abul Qasim Mahmud bin Hamma bin Mahmud bin Ammad bin Amad ad-Din, Mahmud bin Amad ad-Din, Abul Qasim Mahmud bin Amad ad-Din almulaqab bil Malik al-Adil, na akapewa jina lingine Nuruddin. Kazaliwa mwaka wa 511 Hijri katika mji wa Halab. Huyu malaka Sham wa Misr wal Jazair, yote maeneo hiyo ilikuwa chini ya mamlaka yake. Ni sehemu kubwa sana mpaka huko upande wa Makka na Madina, wote huyu yote katika mamlaka yake. Kana malikan adilan zahidan abidan, alikuwa ni mfalme mwenye ibada, mwenye uadilifu, mwenye zuhud, waraan mustamsikan bisharia, mwenye kushikana na sharia, haendi kinyume na sharia ya Islam. Mujahidan fi sabilillah, anapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kathiri sadaqati, ni mtu mwenye kutoa sadaka kwa wingi. Bana almadaris bijamii albilad, kajenga madaris sehemu nyingi sana katika miji, na akafa mwaka 569 Hijri. Inafahamika?
Naam.
Inako amri yake inafika miaka mingapi? Kama 50 ngapi? 58.
58, 57.
Amri yake yote. Lakini alipofikia miaka 557 ilipokuja kutokea hiyo ambaye tutaeleza kisa hicho sasa hivi, alikuwa amri yake miaka 46.
Naam.
Umri mmoja huyu na Sheikh Salmi. Sheikh Salmi umri yake ni hivyo hivyo 46. Na Sheikh Salmi anaitwa Nuruddin vile vile, kapewa jina na Sheikh Muhammad bin Yusuf Tufaishi, kampa jina hii, kampa Nuruddin. Na yeye vile vile Sheikh Salmi kampa jina Sheikh Muhammad bin Yusuf Qutb al-Aimma. Tazama watu hawa, Allahu akbar, hawa watu wengine bwana, hawa watu wengine. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao inshallah. Huyu al-Malik huyu anaitwa Nuruddin, kafa Mwaka hiyo tuliyotaja imetokea kisa kikubwa sana upande wa Almadina, ikawa kuna mweso na radi na mvua kubwa sana. Na yeye huyu wakati huo ilipokuja kutokea mambo kama haya, ilikuwa hakuna mawasiliano wakati wa nyuma kama hivi sasa. Yeye alikuwa akikaa Misri, huyu bwana kazaliwa Halab, lakini makao makuu yake ni Misri.
Halab iko Sham.
La, upande wa Iraq huko. Sasa huyu ni katika ukoo huyu katika ukoo wa qaum Salahuddin, katika ukoo wa Salahuddin. Huyu Salahuddin huyu kafanya kazi kubwa, aliyogomboa Falastini huyu kutokana mkononi mwa Yahudi. Ilipokuwa jamaa, tusome tarehe, tarehe muhimu sana. Wajua mtu hajui tarehe yake, hajui tarehe ya Kiislamu, hajui. Ni mashakil makubwa ambaye tulionayo sisi. Kuna mambo, tuna ukasoro mkubwa, kuna mambo mengi ambayo hatuyajua. Hao katika ukoo wana alqabu wao ni hivi hivi, Nuruddin na Salahuddin, vitu kama hivyo, wana ndio laqab yao. Hii wanaichukua kalima hii kutokana na dini. Wakana al-Malik Nuruddin adilan haqqan, alikuwa huyu mfalme huyu Nuruddin ni mfalme maadilifu hali ya juu sana, huyu si mtu wa mchezo. Hata anna Ibn al-Athir al-Mu'arrikh, huyu Ibn Athir al-Mu'arrikh huyu mtaalamu wa tarikhi huyu, qala fi sha'nihi, akazungumza kuhusu habari ya huyu mfalme huyu Nuruddin, akasema nini? Qara'tu tarikh muluk al-ard, mimi niliwahi kusoma tarikhi ya wafalme waliomiliki ardhi wote, kabla al-Islam wa baada al-Islam, kabla ya Uislam na baada ya Uislam. Falam ajid ba'da al-khulafai ar-rashidin wa ba'da Umar ibn Abd al-Aziz a'dal min Nuruddin, sijawahi kuona sema katika tarikhi kabla ya Uislam na baada Islam, ukiwavua ukiwatoa hawa masahaba waadilifu kina Sidna Abubakar, Sidna Umar na wengine na Umar ibn Abdul Aziz ambayo ni makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada yao asema sijawahi mimi kuona mtu maadilifu kama huyu muarikh huyu. Maana baada Umar ibn Abdul Aziz adal min Nuruddin al-Malik al-Adil al-Shahid, huyu ni shahid, kapata kifo cha shahid huyu, liannahu qutila shahidan, kawawa hali ya kuwa shahid. Ibn al-Athir al-Kamil fi at-tarikh سنة 569 ذكر وفاة نور الدين محمود Zakia. Watu wametaja kifo chake. Hasema inasemekana kwamba huyu fafi lailatin min layali sanat وسبعة وخمسين, kuna usiku wa miaka hiyo, usiku wa miaka hiyo, waqa bilmadinati almunawwara barqun wa ra'd, ikatokea barq na ra'di huko wapi?
Madina.
Madina
Madina.
Bikaifiyatin shadida sana kabisa, lam yahadha an-nas, haujawahi kutokea kama mwaka huu. Hatta dhanna ahlu al-Madina anna al-jibal qad zulzilat, sema mpaka ukafikiria wale, maanake si wanajificha katika majumba yao na nini, lakini ile maafa iliyotokea wanadhani kama yale majabali tayari imeshatingishika, na hiyo ndi dalili ya ishara ya kiyama, wa innaha qiyamu saa, wakaona ndiyo qiyamu saa hii. Wabata nnas fi hira shadida, kawa watu wako katika mshangao mkubwa sana bila kiasi. Tusema nini? Mnakumbuka, wa min ayatihi
Yurikum al-barq.
Yurikum albarqa khawfan wa tamaa. Ajetoka kwenye Sheikh Ramadhan huko Makina. Wakana hadha almalik aladil fi Misr, alikuwa huyu mfalme maadilifu wanaishi Misri. Wakana min adatihi alla yanam illa idha qama al-laylu bi salatin wa du'a wa qira'ati al-Quran wa dhikr wa awrad. Yeye halali mpaka asome Qur'ani na aombe dua na dhikri anataja, yaltazim bihi al-insan, anajilazimisha binadamu hasa ndiye anatakiwa na yeye anafanya hiyo maratin adida fi awqatin muayyan, mara nyingi katika nyakati maalum usiku. Watu wanaamka usiku wanasali, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sio kama sisi tunalala tu. Wengine mpaka vijana mpaka alfajiri anasali baada ya kutoka jua. La ilaha illa Allah, mashakil. Lamma qama almalik laylahu awa ila firashihi faidha bihi yara fi almanam an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yushiru ilayhi. Baada kumaliza uradi wake na kusoma Qur'an na nini, akalala. Baada kalala, alipolala tu akamwota Mtume sallallahu alayhi wasallam anampa ishara, ambie anqidhni min hadha ar-rajulain, hebu niokoe kutokana na watu wawili hawa. Anaona usingizini, anamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam aambie niokoe na watu wawili haraka hawa. Yeye kamwona Mtume na kwaona wale watu wawili kwa sura yao barabara kabisa, lakini akaamka, yuko kwenye usingizi, akashangaa. Basi akasoma dhikri yake, akalala tena mara ya pili. Akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anqidhni min hadha ar-rajulain, niokee na watu wawili hao. Akaingia waka, Usiku huu akalala tena, akaota ndoto ile ile, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura yake na maneno yake anayozungumza, na wale watu wawili akawamaki vizuri sana. Akamwita mshauri wake, maanake wakubwa hawa wana washauri, na yeye mshauri wake naye ndiye naye
Ndio. Naam.
si mshauri msomi na mcha Mungu hali ya juu. Akamwambia, njoo bwana, mambo ilitokea ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Akaambia, madha tantadhir, unangoja nini wewe?
Naam.
Unangoja nini wewe? Hivi mambo kama haya unangoja nini? Sasa washauri hakumwambia hii ndoto hii, hapana. Akaambia nini? Aambia haraka tuondoke. Kwenda wapi?
Madina.
Madina. Wakafunga virago vyao na nini, akachukua watu madhubuti watu 20 wakasafiri. Faqala lahu ma la tantadhir, hayya watajahaz, jiandae kabisa, ila almadina, kwenda Madina. Innaha makramatun yuridu Allah subhanahu wa ta'ala an yukrimak, hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukupa utukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, twende. Watatahhar idh lam yurid ad-dukhul ila mahjar an-nabi sallallahu alaihi wasallam mathwa illa ala tahara. Akajitahirisha barabara kabisa na udhu na kila kitu, hakutaka kuingia Madina bila udhu. Dakhala al-Madina sabahan, akaingia huko Madina huko wakati wa asubuhi, baada ya kuchukua muda. Zamani maanake masafa marefu, sio kama Watajaha ila rawdhati sharifa, kenda kwenye raudha tukufu. Watu wanaokwenda alhaji wanapajua raudha,
Katika riadha, katika ziara Madina.
Raudhati sharifa. Wasalla fiha rak'ataini, akasali rak'a mbili. Wakanat as-sabiha التي دخل فيها الملك المدينة هي التي وقع في ليلتها الرعد والبرق الشديد. Na alipoingia tu asubuhi pale, usiku ule ule ndiyo alitokea mambo yale ya ra'd na albarq na katika Madina.
Naam.
Inafahamika yeye ndoto yake alipoota si kwamba huko kuna barq huko na hakuna kitu chochote wala ishara yoyote, lakini siku aliyotoka pale kaingia asubuhi pale akafanya ibada katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakalala, ndiyo siku hiyo ikatokea mambo kama
Sana. Naam.
Baqiya almalik baada as-sala mutahayiran fima yaf'aluhu, akawa yule mfalme kaemewa kwa yale mambo aliyo yaona makubwa. Wa kaifa yaf'al liinqadh an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Afanyaje kumwokoa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nini afanye? Alipokwenda asubuhi, usalama, kuna salama na nini na kila kitu, lakini usiku ikatokea vishindo vya ra'd na barq na mambo makubwa sana, ikawa ni tahayur wale watu wake kule na nini. Vipi amwokoe Mtume sallallahu alaihi wasallam min ash-shakhsaini alladhaini ashara ilayhima fil manam? Afanyaje hawa watu wawili wa kumwokoa Mtume ambaye aliona katika usingizi? Wa ma maana hadha, na nini maana yake haya? Wa man huma shakhsan, hawa watu wawili hawa wako wapi, ni nani? Lakini tazama watu wenye akili yao. Aya inasema nini? Liqaumin yaqilun. Sasa ile waziri wake yule anajua ile siri, ile waziri wake sikaelezwa huku Misri kama safari, lengo masafari ni nini? Sasa sio wanashauriana shekhe au hupo? Walipofika wale njiani wanashauriana, walipofika wanashauriana mambo yale wanayaona wanashauriana. Yule mfalme Nuruddin yeye mutahayir, hajui namna, Akaemewa.
Kaemewa.
Akaambia ile waziri wake, akaambia naam, unaonaje? Madha nafal nini? Qama wazir almalik munadiyan fi almadina inna almalik qad jaa ma'ahu bimalin liyufarriqahu ala ahli almadina fata'alu litastalimuhu. Yule waziri la Sheikh Ramadhan akapiga mnada huko Madina, akaambia jamani, huyu mfalme kaja na mali nyingi, anataka kuwagaia watu, njoni. Wewe ukisikia Sheikh Ramadhani vipi hapa, kama rais kaja hapa anataka kuwapa watu kuwagawa pesa, atabaki mtu? Habaki mtu Sheikh, mpaka watoto watakuja. Wakaja watu, ikatolewa mali kama nilivyosema. Qabila ahlu almadina yamuruna baina yaday almalik liyatasallamu atayahum, wakaja watu wa Madina kwa wingi ili wapate kuchukua yale waliopewa. Aha. Wahuwa, na yeye yule anachunguza katika kutoa, anachunguza, maanake anawajua hasa ni yeye mfalme. Sasa mtoaji ni yule waziri, yule waziri hawajui, unafahamu? Lakini mfalme ndio anawajua. Kila akitazama na mali inatolewa na nini na nini, hawaoni wale watu wawili, haoni kabisa. Hata intaha nnas, mpaka wakamalizika watu wote. Walam yajid bainahum alladhaini raahuma fi lmanam, lakini wale waliowaona katika usingizi hakuwaona. Fasala almalik, yule mfalme sasa kauliza nani?
Kauliza watu wa Madina pale, akamwambia hal baqiya fi almadinati ahadun lam yatasallam atiyata, je, kuna watu wengine ambao katika Madina hawakupata hii zawadi pesa, hakupata watu wengine, kuna watu waliobakia? Qalu lahu, wakamjibu lam yabqa ahad siwa ithnaini min ahli almaghrib, waliobakia watu wawili tu, hawa asili yao ni wageni wanatoka maghrib huko. Min aslahi nnas, hawa watu wacha Mungu hali ya juu sana, hawa watu wacha Mungu hali ya juu hawa watu. Wakamwambia waliobakia hawakuja, hawa bwana ni wageni hawa kutoka al-Maghrib, lakini wacha Mungu hali ya juu sana hawa watu. Wa atqahum, na wacha Mungu sana, hakuna anayewafika kwa ucha Mungu na kwa ibada. Yaqumani lail wa yasumani nahar, hawa usiku kucha wao wanafanya ibada na mchana wanafunga. Wayatasaddaquna ala nnas, hao matajiri wanawatoa sadaka hivi hivi kwa watu, anawapa sadaka, hawezi kuja kufuatia vitu kama hivi hao. Wacha Mungu ala wao vitu kama hivi, wao wenyewe wana pesa na wanafunga mchana usiku wanafanya ibada. Watu hao wala yaakhudhani sadaqatan atiya, hawachukui sadaqa wala atiya, hawataki kabisa.
Naam.
Inafahamika zuri.
Naam.
Wahuma yazurani alqabr an-nabawi, na wao kila siku wanakwenda kufanya ziara kwenye ile kabri ya Mtume, wanafanya ziara kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warawdha sharifa, na raudhi tukufu wanafikia daiman lisalam, kila siku wanatoa salam ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wanamtolea Mtume salam. Wayazurani albaqia, na vile vile wanakwenda kufanya ziara huko Albaqia kila sabah, kila asubuhi, lisalami ala sahaba, maana kuwapa salamu sahaba waliokufa kwenye mava ya Albaqia. Kama yazurani Masjid Quba, vile vile wanakwenda kuizuru ile Masjid Quba fi kulli yaumi sabt, kila Jumamosi wanakwenda
Vizuri.
kuizuru. Maana kitaratibu huu nidhamu hiyo hii inafanyika. Qala almalik, akasema huyu mfalme, alayya bihima, aha, nawataka hawa watu wawili hawa nawataka. Falamma jia bihima, walikwenda watu kwa waita Maliki anakuiteni. Wajadahuma alladhaini raahuma fil manam, kawakuta wale wale ndiyo aliona katika usingizi, wale wale. Qala lahuma sultan man antuma, mfalme ile Nuruddin akasema nani nyie? Faqala nahnu maghribiyan, sisi ni watu wa Maghrib. Qala aina taskunan, wapi mnakaa? Qala fi baitin qarib, asema tuko katika nyumba karibu hapo. Wakana hadha albayt aqrab albuyut fi alhijrati an-nabawiyya, na bait ile nyumba ilikuwa nakaa ni karibu na kabri ya Mtume. Maana Madina zamani tofauti na leo. Ilikuwa majumba majumba hivi na zunguka msikiti na nini, wao wanakwenda kutafuta nyumba karibu na
msikiti.
Qala almalik ta'alu ma'i ila manzilikuma, Malik akasema njoni pamoja na nyinyi twende tukatazama mahala mnapokaa. Dhahaba almalik wa man ma'ahu ila dar hadhaini arrajulain, akienda almalik pamoja na watu wake mpaka alipofika kwenye nyumba hiyo walikuwa wanakaa.
Allah.
Fawajada indahuma malan kathiran wa minhu yatasaddaqan, wakakuta wana mali nyingi sana na ndio wanatoa sadaka katika ile mali walionayo. Wa kutuban lidarasatihima, wana vitabu vingi vile vile, ina maana wasomi hali ya juu hawa vijana. Walam yajid shay'an mulfatan lilintibah ila dar, hakuona kitu kingine cha mapambo au cha kuwa ila nini katika, basi mali nyingi na vitabu vingi na mambo ya. Fatahayara fi amrihi, huyu akashangaa huyu mfalme. Wa bainama huwa kadhalik lamaha hasiran, sema akashangaa, lakini akatazama, akaangalia, akawatazama watu, sema hao ndio niliowaona mimi katika siku. Lakini katika si eneo pale akakuta hasir, jamvi fulani hiyo ambayo zamani ya zamani zile hasir inatandikwa msikitini, kama najua nyingine makubwa na madogo. Wakaona hasir pale inatandikwa ala al-ard, hiyo ardh. Farafa'ahu, akaenda akaiondoa ile. Fa idha tahtahu sirdab, chini ya ile hasiri ile kuna sirdab. Sirdab ni shimo. Fanazala fihi, akateremka ndani ya ile sirdab. Fa idha huwa fi ittijah hujrat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akaiona ile sirdab inaelekea kwa kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huma ala washak al-usul ila qabrihi ash-sharif, na kazi uliyofanya basi wako karibu kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiko mbali tena. Qala lahuma asdiqani al-khabar, akaambia mnaambia ukweli sasa hivi, nini makusudi yenu? Qala innana lasna muslimin, sisi si Waislamu. Akamwambia kweli, sisi si Waislamu. Waqad ba'athana al-French linasriqa an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mkutano iliyofanikiwa na French, tukuelezeni baadaye French ni watu gani. Tulipangwa sisi kumuiba Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpeleka kwao.
Ile
Nafahamika.
Naam.
Wakana hadhani yahfirani kulla yawmin miqdar haqibataini min at-turab, ilikuwa kila siku
Chimba.
wanachimba kiasi makapu mawili tu, si zaidi. Wa fi sabah yahmilaniha wa yadhhabani ila ar-rawda, wakifika asubuhi wanaichukua ile kapu, hajui mtu kitu, wanaipeleka huko Raudha. Thumma minhuma ila al-Baqi', na nyingine waipeleka al-Baqi' baina al-qubur, wanaichukua ile mchanga wanasambaza hivi, ana kisijulikane, baina al-qubur hatta yatawazza wala yadhhar kuma, ili mbali isije kwa na kilima, isionekane kama kilima.
Watu wakashtuka. Fayankashifu amruhuma, wakapata kujulikana. Wahakadha kashafa amruhuma, akagundua mambo yao. Waatarifa almalik lilmalik fabaka bikaan tawilan, yule mfalme kalia sana, kalia sana yule mfalme.
Allah.
Shafahamu kwa nini akalia?
Naam.
Ha?
Ya kuibiwa kwa
Mje mayozi na huzuni.
Kalia sana kwa karama aliyopewa wewe. Wewe ukija ukigundua shekhe, Mwenyezi Mungu kakupa jambo kama hilo, vipi?
Kilio cha furaha.
Kilio cha furaha. Allah subhanahu wa ta'ala kamchagua agundua jambo kama hili. Zamani hakuna mambo ya kamera, hakuna mambo ya ilani pasipoti, hakuna nini. Inakuwa njia mtu anaamua kwenda Makka na Almadina, hakuna mambo kama haya. Fabaka bikaan shadidan, jamaa, wakati imefika. وهكذا Allah subhanahu wa ta'ala fasalla shukran lillah, akasali yule الملك وkumshukuru Allah an jaala inqadha an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala yadayhi, akamshukuru Allah kumuokoa mtume kwa kumpitisha yeye. Wa hadhihi makramatun adhima, hii karama kubwa. Kama qala lahu waziruhu, kama alivyomwambia ile waziri wake. Baada dhalik, na baada hayo yote akatoa amri wale watu wawili wauawe, wakauawa. Wa hadha ma qada yumkin an yaf'al, hii ndio alipotoa hukumu namna hiyo, wakauawa watu wawili wale. Sasa tena akaamrisha sehemu ile pachimbwe pote,
Allah.
ikamiminwa shaba, na akaleta tena kanuni kwa wageni atakayekuja na nini na kila kitu. Alhasili kwa ufupi, thumma amara bikhandaq حول الغرفة النبوية الشريفة إلى حدود الماء، ثم أذاب الرصاص وأفرغه وأحيط الغرفة كلها هكذا بسور متين، وبقي الجسد النبوي محفوظا إلى يومنا هذا. Akaamrisha imiminwe pale pote, imiminwe shaba na risasi ambayo mtu hawezi akafanya mambo kama haya, na ikabaki kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tazalu fikratu sirqati jasadi nabii sallallahu alaihi wasallam qaima, haiachi kuwa mpaka alani ya leo watu wanafikiria namna ya kumuiba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama hifadhi. Sheikh Ramadhan upo? Naam, wakati umefika tena.
Swali moja tu nilikuwa nataka nifahamu, hii ndoto alioteshwa mfalme wa Misri pale Madina hapakuwa na kiongozi
Naam, tafadhali.
Ukuwepo mwanzo. Kuwepo mwanzo.
Sasa huyu ndio anaongoza pote, huyu ni rais wa hii, ndio mwenye amri, mwenye uwezo, mwenye Allah subhanahu wa ta'ala, ni rais yule kwa ndio rais.
mpaka Madina.
Sasa ataoteshwa vipi mtu mwingine? Atawezapi kuifanya kazi kama hii?
Nafikiri labda pale Madina pana kiongozi wake.
Sikiliza mwanzo wa Sheikh.
Ushafahamu? Allah kamukhtari huyu mcha Mungu hali ya juu, karama huyu akataka Allah aipitishe mkononi mwake, pamoja na kuwepo watu na pamoja na nini. Nani wakati ule wewe rais wataka mfananishe na mkuu wa mkoa eh? Ule maliki kwanza
Kwanza Sheikh, kuna taajub ya kwamba anashangaa kwa nini Makka na Madina ndio pahali pakubwa, lakini mfalme yuko Misri.
Misri.
Kila kimshangaza yeye.
Yule ndiye Misri popote anapokaa rais, ila kanisa ana Dola yake.
Dola yake.
Kwani hapa hakuwa na mfalme wa Uingereza akatawala mpaka Tanganyika, mpaka Zanzibar, mpaka Kenya, mpaka Uganda, si alikuwa mtawala ni Malikia? Alikuja zaliwa.
Hakusikia.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.